Na mbona siku hizi kesi kama hizi hawaleti kwa chief? Sababu nakumbuka last year kesi kama hii hii hii. Nilikuwa nakulia nililetewa kuku, mwingine akaniletea samaki, hata huku nikaa mbuzi. Eh? Ama baby daddy wameanza wanalipa shule, hawakuji mpaka kwa chief. Hey. Limenya lelo lyamenya mala limi.
Hapa ndio kwa chief.
Eh, hapa ndio kwa chief.
Na wewe ni chief kweli?
Mwana ino. Mimi ni chief.
Huyu si chief. Mimi nakujanga hapa every year. Huyu si chief yenye napatanga. Niko na mashida all the time and you don't solve my issues. Niko na mashida all the time.
Wewe msichana, heshimu kirauni. Hapa hapana kuja tu na shout shout. Kuja kaa chini tu upeane ripoti yako. Inuka mawaina inuka.
Niko na shida kweli kweli. Niko na shida ya baby daddy na mtoto wangu.
Ehe.
Nimekuwa nikisumbuana na huyo mtu for the past 5 years. Nakuja hapa kesi nikileta mfanyi vitu. Kesi nikileta mna nini tu, mna nini tu.
Si nimekuambia mimi ndio chief mgeni. Umeanza vizuri, uko na shida na baby daddy. Ehe, hiyo najua ni kesi. Ripoti sasa.
Baby daddy wangu alipi fee. School fee baby daddy wangu alipi. Akilipa, umeshawahi mtu analipa fee mlipa mdogo mdogo. Anarusha 20 bob, anarusha fee, akienda sana amelipa 70 bob. Juzi amechukua gorogoro ya mahindi ati anapea mtoto ati apeleke shule. Surely.
Huyo ni mtu anaishi kwa hii dunia ama anaishi kwa dunia ingine?
Anaishi kwa hii dunia. Ala, yani baby daddy wangu, na ukimwona na wanawake wakienda kwa bar, bar imejaa, meza imejaa.
Oh, that means ako na pesa.
Pesa hakunayo nini mtoto ndiye atawezi kulea mtoto.
Uko na namba yake ya simu?
07 ndio hiyo nakupea. Nimechoka na huyu mtu kweli kweli, wacha nikuweke.
Relax. Hapa sasa umefika kwa ofisi. Hapa ndio kwa sheria. Hapa kila
Yaani mtu ukiona hata akitembea hapo nje watu wanamuheshimu. Mtu anakaa kuna pesa.
dakika moja.
Sijui nini.
Hello GK. Yes, unaongea na area chief. Iko kesi iko hapa. Fanya hivi kijana.
Kuja.
Kuja hapa kwa ofisi, nimekupatia less than 5 minutes. Ukuwa umefika hapa kama sijatuma polisi wangu mahali penye uko. Yes. Yes, kuja kuja immediately.
Saa hii huyo mtu amenisumbua na story.
Sasa chief, hata asubuhi ya leo nimefuliza 30 bob nikamtumia 20. Hiyo 10 bob ni survive nayo.
Sikia vitu ananitumia.
Eh? Am I not trying? Okatem?
Hakuna kitu najaribu hapo.
Ah.
Sikia vitu anatumia.
Baby mama yote gina ungrateful, hawasikii yote ni
Yaani chief, kama si mimi kung'ang'ana na njia zangu zingine nilipe hii fee, huyu mtoto angeshafukuzwa kitambo.
amenileta hapa kwa nini kama kuna njia zingine?
Ona, ona we kijana. Unasema umefuliza 30 bob, ukatuma 20, ubaki na 10.
30. Mtu mzima.
Economy, it is economy, chief.
Mwisho wa siku unataka huyo mtoto akusaidie kweli?
But I've tried, nimesaidia, so akifaulu si pia hata mimi, kwani hata nikumbuka mimi ni baba yake.
Sasa fanya hivi. Wacha sasa tutumie kirauni.
Ah, baba.
Sababu hapa tuko kwa chief's office. Sheria inasema
Lesa, si mimi nakusaidiaga.
Unanisaidia na nini?
Hmm?
Unanisaidia na fuliza ya 10 bob. Mtu mzima kama huyu ukiona anatembea amejenga mwili ya boloyen.
Hii ni kodhi, hii ni jeans, hii ni jeans.
Mwili ya boloyen na ofuko nini zimeingia ndani, mifupa.
Si hata kukula, ni jeans.
tulieni. Hapa hamjakuja kwa ring mpigane. Hapa ni kwa ofisi na ni lazima mheshimu kirauni.
Na unajua GK, mimi niliuonewa hata before nini, niliuonewa.
Hata mimi nilionewa hiyo siku nilikuwa nimelewa nikikukatia kikikela nyako.
Chief, mimi mamangu aliniwarn.
Sasa sikieni.
Aliniwarn. Huyu si mtu wa kuishi na mtu.
Chief, I will look for the money, I will come back the day I have the money. Ana dhi bwana.
Hiyo pesa ulete hapa kwa ofisi.
Na analeta lini?
Ulete kwa
Unaona anaenda na hata simu analeta lini?
No, huyo kijana mimi najua vile nashughulika na yeye. Na nilikuwa nataka kukuuliza msichana mrembo kama wewe. Eh?
Hizi ndo vitu niliambiwa.
Huyu ndio kijana.
Kama si mimi kupenyana, kupenyana.
Huyu ndio kijana kwa vijana wote wa rika yake ulichagua.
Unajua alikuwa na kizungu. Aliniingiza hiyo box na kizungu.
Na mbona ungetafuta mtu kama chief, very learned, mtu mwenye ameandikwa na serikali? Ona, usiangalie tu umri. Mimi unajua saizi hapa nikiretire. Niko napewa more than 50,000 hiyo ya retirement. Na si ati ni pesa ndadaiana na serikali.
Sema.
Yes.
Nikutengene 50,000.
Oh. Unajua ukikuza hapo unafanya tu mpaka roho inakaa tu ndani ya mwili.
Eh? Hadi inafanya unakuwa mdogo, si unajua age is just a number.
Inashindwa kupumua. Yes. Sasa ile kitu nilikuwa nataka uconsider. Unaona hii 50,000.
Eh?
Mimi na wewe tukiweka akili pamoja.
Unapewa immediately after retirement.
Oh. Siwezi daiana na serikali. Ni kazi nimeshafanya.
Na unajua mi natoka soba, mimi najua biashara ya omena. Unajua hiyo 50,000 ni gunia ngapi ya omena?
Eh.
Acha sasa tumeomoka.
Oh. That means sasa mimi na wewe tutafanya vitu ya maana, kwa sababu mimi huwa nafikiria kutafuta kitu kama kuku.
Mm, mm. Eh.
Unajua kuku moja ikitega mayai kila siku na ukuwe na kuku 10, hiyo ni mayai 10 kila siku, siku mbili 20.
Na inakula omena. Hatutafuti nini, hatutafuti chakula ya kuku. Kuku inakula omena.
So in short, unaona yule bibi yangu mzee yule, hakuna kitu tunaweza fanya na yeye. Saa hizi mimi nikiretire, nataka mtu atanilea vizuri, mtu mwenye Yes, kumbe una understand.
Ata, mwenye anaweza double hiyo nini yako. You the right choice.
Sasa andika hapa namba yako mpaka ya M-Pesa immediately.
Hiyo nenye naeka ni ya M-Pesa.
Oh.
Eh, na hii sasa fee nitafanya aje?
Ah, mambo ya kuisahau. Immediately mimi nikipewa tu pesa zangu za pension na clear to everything mpaka mtoto university. Si tutakuwa na 50,000.